Watu ya Othaya wametutuma kusema kwa serikali yale ambayo haijatimizwa kwanza tutimize, na vile vile kuna yale maneno ambayo ni ya SHA, maneno ambayo ni ya elimu, vile watoto wetu wanaenda shule, na ile maneno ya BAD vile wamewekwa, kwamba kuna malalamishi both in SHA and both in education model, kwamba serikali iangalie tena ile mikakati itaweka kuhakikisha Wakenya ambaye ni wanyonge walipe kiwango ya pesa ile anafaa kulipa, ili usiwe wewe ni maskini na unalipishwa kwa matajiri ikifika maneno ya SHA ama education model, vile tunalipishwa pesa kwa universities na colleges. Kwa hivyo sisi siku ya leo tuna furaha kujua kwamba watu ya Othaya, vita ni maendeleo, na hivyo ndio Wakenya tunatakiwa wawe, kwamba sio fitina ya siasa, kwa sababu hata tukija hapa siku ya leo tuwe kazi yetu ni kufitina, ni kutukanana wa viongozi kwa viongozi, kutukana serikali, kuwa hatuna heshima hata kwa watoto wetu, Kenya haitaendelea mbele. Lakini tukiwa na siasa ya maendeleo, ambayo ile siasa tunataka ndani ya Kenya, pembe zote za Kenya, sio siasa ya ukabila, lakini ni siasa ambayo itawafaidi wa Kenya kwenye kilimo, kwenye elimu yao, kwenye mahospitali kupata madawa, na ile ambayo itawasaidia kwa maisha yao. Haya ndio tunasema hapa Othaya na ndio tunasema Mount Kenya Region. Tutakuwa na hii mikakati kutembea kila mahali